Alichokifanya Rayvanny huko nchini Albania kimetafsiriwa kwamba ni kitu kikubwa sana, japo watu wengine hawapendi kuappreciate vya kwao, lakini hapa ninakusogezea kitu ambacho kinaonekana. Sasa ni kwamba kupitia ukurasa wa Rayvanny tunaona ameweza kushare jinsi ambavyo amefanya mambo makubwa huko nchini Albania. Albania inapatikana kule Ulaya na kwa namna moja ama nyingine ni nchi ambayo inapenda sana mziki mzuri. Sasa mziki mzuri bwana, Rayvanny akaamua kupeleka kule Bongo Flava na kiukweli ameweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa mfano, wazungu waliojitokeza katika show hiyo inaashiria kabisa kwamba ni wazungu ambao wanasapoti sana kazi za wasanii wanaowakubali. Ingawa wengine wanasema kwamba katika show hiyo Rayvanny ameshirikishwa tu, yani kwamba hiyo show hakuiandaa yeye, hakuiandaa yeye kama alivyosema, au sio? Sasa tunaona katika show hiyo baada ya kuweka hivyo, tunaona the way ambavyo watu wamekuja ku comment hapa, au sio? Sasa baada ya kuweka hivyo, tunaona yeye mwenyewe Rayvanny akaposti katika ukurasa wake wa Instagram akaandika I love you Tirana Albania in God, akaandika 30K, yani ni watu 30,000 waliofika pale, we did it, au sio bwana? Sasa kusema hivyo, Harmonize akaja hapa, akaja akacomment. Harmonize akaandika Bloodline let's go TZ to the world, yani maana yake ni kwamba mshikaji wangu tufanye kitu kizuri sana, yani twenzetu duniani. Maana yake duniani ndo kuna mashabiki na duniani inabidi tupeleke mziki mzuri. Sasa baada ya kuandika hivyo, mmoja akaandika nakubali sana Harmonize, Harmonize is day one, Harmonize that's cool, Harmonize let's push Bongo Swahili to the world. Kwamba tupushi Swahili to the world, maana yake wanapushi Kiswahili mpaka duniani. Mmoja akasema Harmonize punguza shobo, maliza na kwanza na Kajala, wewe si umeona. Haya, mwingine sema Harmonize umekubali tembo. Na Harmonize usicomment kwa huyo mtoto ni mshamba tu. Harmonize nakubali brother. Sasa hii inaonyesha ni the way jinsi ambavyo Harmonize anamsapoti ndugu yake, au sio? Anamsapoti ndugu yake Rayvanny. Unajua wametoka mbali sana, yani wametoka mbali sana, wameweza kufanya vitu vikubwa, na kimsingi tu ni kwamba Rayvanny ni mbonge moja la msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana, na mpaka ameshirikishwa huko, maanake ni kwamba ni msanii ambaye yuko vizuri. Lakini sasa baada ya hapo akaja Diamond Platnumz naye pia akaja akaandika Vanny Boy, akaweka crown pale ya King na kuweka rocket, maanake amefanya kitu kikubwa na show imeenda. Sasa mmoja kaandika comment ya Harmonize na Diamond kwenye show huko Albania, una maoni gani kuhusiana na hiki, au sio? Sasa mmoja kasema kila mtu na fungu lake, likifikiaga level hizo Diamond na Harmo wanakuaga mashabiki wa chui. Yani maana yake inapofika level hiyo Harmonize na Diamond wanakuwa mashabiki. Mwingine akasema kwamba wabongo eti show yake. Wabongo wengi wanasema show yake. Show ya nani kwani? Msema basi sio yeye ni wewe, mimi najua Rayvanny kapiga show kwenye tamasha la Alpha. Kupiga show sawa, lakini hiyo ni show ya mwamba huko, yeye ameperform kama Sex katika show ya Mondi. Sasa nadhani Rayvanny ni promoter au nadhani huko ana ndugu. Kwani Burna Boy ana ndugu huko? Nimesema okay. Tuachane na ubishi wao. Mmoja akisema alafu kuna yule mfalme wenu mpaka apewe msaada wa trendi. Sasa mbona Mange anakanusha? Mbona Mange anakanusha? Atakuwa yeye Mange ndio alikuwa akiperform. Mwingine sema show Rayvanny wacheni uongo. Kuna Lion anapoa na kutoa nyadhifa za mtu, Vanny kiumbe apewe maua yake. Yani manake kuna Simba kapoa hapa, anamaanisha Diamond. Hizo safi, mziki nao hautaki uwe na uadui kudumu. Mbona mpira tunacheza Simba inafunga Yanga afu au Yanga inafunga Simba, na wakimaliza tu game wanakumbatiana, wanacheka na wanakubadilishana jezi. Mwingine anasema kwa mbona huu urafiki wao mimi siutaki, au ndio nishakuwa mchawi na sijui. Nasema sitaki kuamini ninachokiona, washirikiane bwana, waache mabifu ya kitoto. Shabiki yakitaka kuona Diamond, Rayvanny, Harmonize wakiwa pamoja bila kuwa na kinyongo. Je, inawezekana? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.